Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa kubwa na kuu ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo, lakini nikushukuru pia wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Ambao hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo kunayo, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa sehemu ya familia hii na unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimekusogezea, na kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika vilabu mbalimbali, na leo nimekusogezea ule usajili ambao unaendelea ama zile taratibu ambazo zinaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika kuhakikisha kwamba wanasuka kikosi kilicho bora kwa msimu wa mwaka 2024 2025, hasa ikizingatiwa klabu hiyo kwa msimu huu ambao umetamatika wameweza kumaliza nafasi ya tatu nyuma ya Azam FC, lakini pia nyuma ya Young Africans ambao wao ndio waliweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa imekaa hivi, tumezungumza na msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Ahmed Ali kuhusiana na ishu nzima ya usajili na namna ambavyo klabu hiyo imeweza kujipanga katika kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji walio bora, na yeye ameweza kufunguka mengi sana. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, huyo hapa Ahmed Ali pale tulipomuuliza vipi kuhusu usajili, maana inaonekana klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sasa imekuwa kimya. Ahmed Ali:
Usajili unaendelea na mpaka sasa tumekamilisha sehemu kubwa ya wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji. Inawezekana kuna mtu anapata mashaka kwa sababu hajaona wakitambulishwa, lakini ninachoweza kuwathibitishia wanasimba, usajili kwa upande wetu umefikia pazuri sana. Umefikia pazuri kwa maana wale wote ambao tuliwakusudia 97% tumeshamalizana nao, wamesha saini mkataba, wanasubiri kutambulishwa.
Yes, kwa sasa ni 97% klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kukamilisha namna ambavyo wanasajili ama wanafanya sajili zao. Na tuambie sasa Ahmed Ali, ni kwa nini tofauti na misimu mingine yote iliyopita kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaonekana imechelewa kwenye kutambulisha wachezaji wake wapya ama nyota wake wapya ambao wamewasajili kwenye kikosi?
Kwa nini tumechelewa kutambulisha? Hilo pengine ndio swali ambalo linawatia hofu sana. Kimsingi kwanza hatujachelewa, bado tupo kwenye muda ule ule. Ni ile pressure tu ya mashabiki kutaka kufahamu timu yao mpya ni ipi, ndio maana naona pressure ni kubwa, lakini kiuhalisia we still tupo kwenye time frame ya usajili. Wachezaji tumeshamalizana nao na wengine wapo hapa hapa Tanzania. Kama wanataka nitakupeleka ukawaone. Mashine za maana zinasubiri tu tarehe ifike waende zao Misri kwenda pre-season.
Haya, Ahmed Ali anasema kwamba bado wapo kwenye muda sahihi wa kuhakikisha kwamba wanatambulisha ama wanawatangaza wale wachezaji ambao wamejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na sasa hebu tujuze ni lini basi tarehe rasmi kabisa wana Simba waweze kusubiria na kufahamu wale wachezaji wao wapya ama timu yao mpya ambayo itawapeleka msimu huu wa mwaka 2024 2025.
Baada ya wiki hii kumalizika, wiki inayoanza tunategemea kuanza utambulisho rasmi wa wachezaji wote ambao tumewasajili. Tulitaka kutumalize kabisa zoezi la kusajili ili tunapoanza zoezi la utambulisho iwe ni utambulisho kwa kwenda utambulishoni. Yaani isiyo leo umetambulisha, kesho umeskuti. Leo umetambulisha, kesho umenyuti. Leo umetambulisha, kesho kutwa umepumzika. Yaani tukianza kutambulisha ni moto juu ya moto. Yaani leo umeshusha mashine, kesho umeweka mashine, kesho kutwa mashine, kesho kutwa mashine. Yaani mpaka wanasimba wenyewe wakinai waseme baba inatosha, mtatuua kwa raha. Ndio kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo wanasimba wawe watulivu.
Baadhi ya mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakilalamikia sana kuhusiana na viwango mbalimbali vya wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa ama nyota ambao wanakuwa wanasajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Inakuwa ni tofauti na vile ambavyo wao walitegemea. Pengine kwa msimu huu ninyi pamoja na ninyi kama viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawaletea wachezaji walio bora ambao wataifikisha klabu hiyo kwenye mafanikio makubwa ambayo klabu hiyo imekusudia?
Viongozi wao wapo kazini. Hapa napozungumza na wewe, tangu dirisha la usajili limefunguliwa, viongozi wa Simba hawakai majumbani kwao, wanahaha kutafuta wachezaji na kuzungumza nao. Hapa napozungumza na wewe, viongozi wa Simba wanabadilisha nchi tu kwa ajili ya kwenda kuse. Na safari hii tunamfuata mtu nyumbani kwao alipo, tunakwenda kumse. Hatutaki masiala masiala na watu. Kwa hapa napokuambia wewe, ningekuibia, ningekwambia, lakini wewe roho yako ndogo. Hapa sasa hivi kiongozi wetu mmoja ametoka sehemu amerudi, mwingine ameondoka hii leo, yani ni mwendo wa kukamilisha sajili. Mwaka huu tumedhamiria ubaya sana, niseme hivyo, tumedhamiria kufanya makubwa na tumedhamiria kurejesha heshima yetu. Sasa unapotaka kurejesha heshima yako, lazima utumie nguvu kubwa kurejesha hiyo heshima. Na nguvu kubwa ya kwanza ambayo tumeiwekeza ni kuleta wachezaji kweli, ni kuleta watu haswa, na hao ndio ambao wanatua Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba wawe na ustahamilivu, tuache wiki hii ipite, kuanzia wiki inayokuja huko Mwenyezi Mungu akipenda, tutaanza kuwashushia silaha za moto.
Ahmed Ali, tumezoea kuona mara nyingi tamasha ama ile siku ya Simba inafanyika mwezi wa 8, na tunaelekea huko ambako tayari madirisha hili la usajili limekwisha kufunguliwa na wachezaji mmekwisha kuanza kuwasajili katika klabu yenu. Pengine mjuze sasa ama wafahamishe mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni lini hasa tamasha hili ama siku hii ya Simba itafanyika.
Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba duniani kote ya kwamba tarehe rasmi ya tamasha letu pendwa, tamasha letu kubwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024, tamasha ambalo litafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kawaida Simba Day hufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini kutokana na ratiba ya TFF tarehe 8 ya mwezi wa 8 tunaanza ligi ya ngao ya jamii. Under so circumstance imetulazimisha kuirejesha Simba Day nyuma, na tumeichagua tarehe 3 ya mwezi wa 8, siku ya Jumamosi, kwa ajili ya siku yetu ya Simba Day. Lakini kabla ya tamasha la Simba Day inatanguliwa na wiki ya Simba ambayo probably inaanza tarehe 26, 27, yani wiki moja kabla ya siku ya tukio, ambayo hiyo itakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali, matukio ya kiburudani na matukio ya kijamii yataigubika siku nzima ya wiki ya Simba Day, kwa maana ya kwamba tutakuwa na mabonanza mbalimbali, watu watakutana, wana Simba wanacheza, kuimba na kufurahi. Lakini tutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii, kutoa damu, kutoa misaada kwa watoto yatima, kwa watu wasiojiweza, makundi maalum. Tutakuwa na shughuli mbalimbali, na shughuli hizo za kijamii tunazifanya worldwide, tunazifanya popote ambapo wapo wana Simba, shughuli hizo tunazifanya. Na wanasimba wote ambao wananifuatilia hivi sasa, tutakapoitangaza mbiu au tutakapopuliza parapanda la kuanza kwa wiki ya Simba, wanasimba wawe tayari wamejipanga kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika maeneo husika, ama kushiriki mabona ya wenyewe kwa wenyewe. Mnacheza wanasimba wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kuhanikiza ile wiki ya Simba.
Mmekuwa na utaratibu wa kualika vilabu mbalimbali vikubwa nchini kwa ajili ya kuweza kucheza navyo siku hiyo ambayo mnaiita Simba Day. Pengine kwa msimu huu sasa ambapo mmeeleza tayari tarehe ambayo itakuwa ndo tarehe ya Simba Day, ni klabu gani ambayo ninyi mnatarajia kukutana nayo ama kucheza nayo mechi hiyo ya kirafiki siku hiyo ya Simba Day?
Ndio tupo katika mazungumzo na baadhi ya timu na tunaelekea pazuri, lakini sehemu kubwa ya maandalizi imekamilika. Listi ya wasanii tayari imesha, nikutajie? Tayari listi ya wasanii imeshapatikana, tupo katika mazungumzo nao na ratiba nzima ya siku nzima tayari imeshapangwa. Kifupi ni kwamba tamasha letu limeshakamilika, kilichobaki ni kufanyika. Na nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kuwaomba wanasimba, tukishatangaza kuanza kuuza tiketi, Mwana Simba, usijiulize mara mbili, nenda kanunue tiketi yako ukae nayo mkononi. Mwaka jana tumepata usumbufu mkubwa, watu wakilalamika kuhusiana na tiketi. Tiketi ziliisha siku mbili kabla ya tukio. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea Tanzania hii, lakini kwa Simba Sports Club tulifanikisha hilo. Sasa mwaka huu tukianza kuuza tiketi, ambayo tunakusudia kuanza kuuza tiketi wiki mbili kabla ya tamasha la Simba. Basi tukianza kuuza tiketi, mwana Simba usianze kujifikiria fikiria, moja kwa moja nenda kanunue tiketi yako ili kuepusha usumbufu. Na tamasha la Simba Day sio kitu cha kukosa mwana Simba. Yaani unaweza ukakosa vitu vyote duniani, lakini usithubutu kukosa tamasha la Simba Day, kwa sababu unakuwa umekosa kitu kikubwa vibaya mno.
Yes, ni Ahmed Ali akitamatisha namna hiyo na kuwaalika wana Simba wote kuweza kuhudhuria katika wiki ya Simba, lakini pia kuhakikisha kwamba wananunua tiketi zao mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kushuhudia ile siku ya Simba ama wanaiita Simba Day na namna ambavyo itafanyika. Basi ni kushukuru sana mwana Zoomer Online TV ambaye umefuatilia kwa undani kabisa taarifa zetu mbalimbali. Tutaendelea kukupa taarifa, na kama vile ambavyo amezungumza msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi kuhusiana na kwamba wiki ijayo ni rasmi kabisa wataanza kutambulisha wachezaji wao wapya ama nyota wao wapya kabla ya wao kwenda pre-season. Basi na sisi Zoomer Online TV tutahakikisha tunakuletea habari hizo kwa undani zaidi. Cha msingi hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele ili uweze kujiunganisha na familia hii kubwa, na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Lakini pia endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter. Kwa kuandika Zoomer Media utapata taarifa zetu kede kede hapo, na wewe pia unadondosha maoni ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, weekend njema, hakikisha unabaki salama, na hii ni Zoomer Online TV.